What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are in Kisii. We are having a project here in Nyamache. I told you about this project the other time. I was here for site visit. We have already done roofing. My team is also doing the doors and windows here. Tuliambia client akanunua material na tukakuja hapa. Kazi inaendelea kufanyika hapa. I want to give you a tour. Not, I will start with the windows and doors, niwaonyeshe hizo milango na madirisha, alafu pia nirudi niwaonyeshe roof venye ilifanyika. I know people will ask, ile project ya Nyamache iliendaje, because I understand we have people from this region who will also like our service and they would like to see that if we call Isaac in Kisii, will he really come? We are glad to inform you that our team finished roofing and the roof has been done well. Madirisha pia zinaendelea kufanyika hapa. Wacha nianze na nyumba ama madirisha, not sure, but naweza anza na nyumba alafu nikuje tumalize. So we have our roof there. Roof, as we always say, high roofs all the time. My team has done an amazing job here, and our house is on a slope, so we are able to see even the roof from this side. You can also see it from the other side, and it is one roof that has really stood out. Look at the way it is on high roof. When we say high roof, we simply means this. Sasa nyumba iko chini kidogo. Sasa hii mimi ni kama nimepanda kwa mabati juu. But look at that high roof, very amazing. People always ask me, kwa nini unapenda kuweka weatherboards? And I always tell them that, or I always tell my subscribers, anything you see on my channel, tunaongeanga na client akubali yeye anataka hii ama hii. Wewe kama hutaki, hatuwezi kulazimisha kukuwekea. So if you have a project, usitunyime kazi ati kwa sababu roof yetu tumeweka weatherboard. Tunaweza kosa kuweka weatherboard na mambo ikue sambamba, sawa sawa. So I want to go in. This is our house. Our house is somehow short kidogo kwa sababu wale walianzisha ufundi kutoka chini, they didn't consider a lot of things, but we are here. As I always say, we are always there to make things right, and I'm glad that our client trusted us, and we are here in Nyamache working on this project. Welders wako hapa tayari, they are doing their thing. Once we are done with welding, tutakuwa tunakuja tuweke hizo madirisha hapo vizuri, and we start looking how to help this house to stand out as one of the best houses around here. So it's an amazing house. I want to go in, I give you a tour. You get to see the house from inside also. You have seen the roof. My team did an amazing job. You can always contact me on 0790 93 28 07 90 93 20, ai, sijui namba yangu, 07 90 93 28 78. Pole pole sana, akili ishaanza kwenda, iko tu kwa mabati. But you can see the team did an amazing roof here. Ni venye huko ni mteremko, but I could have moved niwaonyeshe tu venye roof ilisimama hapa. But let me do because that's why I'm here. Haya, kidogo nakupigia tu, kidogo kidogo tu. Haya. So we are here, ninaenda huku so that I show this roof. This is the front side of our house. Look at that roof venye imesimama vizuri. I'm doing this so that my client can also get opportunity to see, asikuwe tu anaambiwa roof yako imefanywa vizuri but haezi iona. Here it is. Here is your amazing roof. My team did it, I think last week walimalizana nayo, and then the welding guys are here. Once we are done with welding, watakuja wafanye fitting ya hizo madirisha na entire process ya plastering ianze. It's always nice working on these projects and also moving around the country trying to ensure that people build homes. Sawa sawa. So this is our veranda. As you can see, tumechoma grill. Grills zitakuwa zinawekwa hapa vizuri. For this house, I advised that tukuwe na nini hapa, tunaweza kuwa na grill door hii side so that mtu akitaka kuingia you don't struggle. Sawa sawa. And then we have our sitting room here. Very amazing. Look at that roof.
Roof ndio hiyo na pande ya ndani. Unajua, the reason why I'm saying this is we have people somewhere, when you give them quotation, they always think that Isaac anaitisha hizi mbao, hizi mbao ni mingi, anataka kubeba aende nazo Butere, aende ajengee nyumba yake. Hapana. Look, our client bought hizi mbao na unaona venye zimechanwa huko juu, because roofing using this modern iron sheets, lazima uinvest kwa mbao, lazima span ikuwe ile ndogo ndogo vizuri, ndio ingiane vizuri. Usipofanya hivyo mambo yako inaweza kuwa ngumu kidogo. Sawa sawa. So we are here, maybe I should just show you what we have done. Na nyumba yenyewe ndio hii, the plan is here. Look at the dining, it's amazing. Also, another question that people always ask me is, can you take over a project kutokea mahali? The answer is yes. Look at our dining, our kitchen is here. Now on this side of the house itakuwa na changamoto kidogo, kwa sababu tutakuwa tunafanya kama hapa kwa hii kitchen. I will advise my client that tufanye kukoroga. I was telling my welder that ningependa hii tofali moja apime mlango kutoka kwa hii tofali moja kuja juu, kwa sababu tutafanya kukainua tu kidogo, hata kama itakuwa fupi, but at least so that we control water. Ni heri ikuwe fupi than hii maji ikuwe na ianze kusumbua. Sawa sawa. So we'll be doing that. I will be trying my level best to ensure that this client at least get the best out of this. This is our pantry. It is there. Very amazing. So let me go to the master bedroom niwaonyeshe. This is our master bedroom, very spacious. You look at it, it's very spacious and windows. Mimi nimepanua hizi madirisha ni kubwa sana. Nimeweka hapa dirisha kubwa. Ukiangalia huku na huku nimeweka madirisha kubwa, ile tunaita kwa lugha ya kule nyumbani kiasi cha haja. Oh, kwa lugha ile ya Kiswahili. But we have tried to make a madirisha hapa na hapa. We have tried to match them, and the work here is just amazing so far. Then we have our common washroom, our master washroom. It's there, very amazing, iko sambamba. And then I come on this other side, niwaonyeshe tu, niingie hapa. Let me start with this first bedroom. The idea of our client is to have every room en suite. And here it is. Look, hii iko na washroom yake, ndio hiyo hapo. Tutakuwa tunatengeneza hii maneno. Nikikuja plaster, nitakuwa nakuja na moto sana. And then we have common washroom here. And then we have also this one is for this bedroom. So when I come in for plastering, I have a lot of things that I will be initiating on this house. That is if I will get a chance to work on this project. But our client has been faithful, has really considered us and given us opportunity, because someone calling you far away from Butere, transport is involved. I just coming here, I fuel almost 8,000 ndio nifike hapa. Na mtu asiniambie ati ungepanda matatu, because ukipanda matatu, you have seen previous video, I was on the other side of the that is Ogembo, and now I'm here in Nyamache. Ukijaribu kupanda matatu utalala kwa hii njia siku 4, hati unaenda kuangalia project moja. So you see client sacrificing and even paying for that fuel ili Isaac's Insights akuja afike hapa. Na mimi nikifika tunafanya kazi, tunachapa kazi yako, tunatengeneza kazi yako inakuwa sambamba. And that is why you can see our roof is standing out around here. Anyone looking at this roof ask, na hao wenye walikufanyia wametoka pande gani? Si ati najichocha tu, that is the reality on the ground. We are here to ensure that our client anasikia vizuri pia at the end of the day. As much as our house is kinda short, kwa sababu wale walijenga ni wale wajenzi wetu wa siku za nyuma kidogo, so unapata wanaogopa ku raise nyumba, because when you raise your house, also one thing that people need to know, that the reason why the cost of our houses always look to be expensive is, unaona kama huyu we ukijengewa nyumba na mtu mwingine, ukiangalia vizuri utagundua hii nyumba ni fupi, na ikiwa fupi inamaanisha matofali umetumia kidogo. Lakini sisi tukikuja tutainua hii nyumba. For example hapa before tuweke lintel tungeweka matofali zingine mbili. Now you can imagine matofali mbili around this house, we are talking about over 2000 pieces.
Sasa umeweka matofali 2000, inamaanisha unanunua simiti, unanunua mchanga ya kusaidia kufanya nini? Kujenga hizo, and that means also labor inakuwa raised, kwa sababu hiyo si kazi ya kama mtu amejengea siku 13, wewe unajengea siku 14 ama 15, which means that it comes with its cost. So people need to understand some of these things so that when you are walking on the street and someone tells you that this house has costed this much, you are able to understand why. For example, one thing that I will be telling you is, you look madirisha tumechoma kwa hii nyumba, zile zinachomwa pale, material cost client ndiye amenunua. It's not Isaac's Insights. Client ndio amenunua material, and the total material cost of this house is coming, if I happen to include transport, ni kitu inaelekea 340,000. Sasa weka labor. But ile yenye iko hapa yenye nimeonyeshwa ni 306,000 Kenya shillings, na ni madirisha hii nyumba. Umesikia nikitaja labor? Umesikia nikitaja transport? So ukiongeza transport, hata hiyo 340, transport na labor, hiyo 340 ni child's play. So we are talking about 300 and tupige hesabu rahisi, 30% of 306, nikupigie hiyo hesabu so that uone tu, upate kuelewa. 0.3 times 306, I think it was 700, inakuja total ya, mnaona hapo inakuja 92,000. So ukiongeza 92,000 plus 306, I'm saying this because kuna watu wanasemanga tugwamie nini, imekuja 398,000, si ndio? Alafu sasa ongeza transport ya kubeba hizo material kuleta hapa. Sitaki kuweka vitu za token, acha tu niweke example 5,000. You see, we are talking about 400,000 Kenya shillings to do windows of this house. And please note, it is the client who has bought those materials. Si mimi. Mimi nilikuwa, I think even when they were buying those material, and if my client will be able to comment on this video, will tell you that that time I was in Machakos. Hizo material walienda hapo Kisii, wakaangalia prices, wakaambiwa prices, wakanunua, alafu wakareda. So we are talking about 400,000 for windows and grills of this house, si ndio? Now you can imagine the total cost of the house if windows is taking your 400,000. Roofing, I think roofing sijui kama niko nayo, but I can check because we were in communication with client. Wacha tu nimuangalie so that I want to say this so that people start understanding the art of construction. Mtu asikae tu mahali anataka kusurvive on rumors. At rumors, rumors in town are saying that at room, no, we don't do rumors, we do real thing here. Client hata alilipa mwenyewe, akanitumia message ya kulipa, si hata ni mimi nililipa. Haya, haya, iron sheets. People need to understand this. These are our iron sheets. Mnaona ina cost pesa ngapi? Mnaona kweli? Najaribu kuzoom so that people see. Total inakuja ngapi? 365,429. Hiyo ndio bei ya mabati na mumeona tukiongelea hizi mbao kweli? Mumeona tukiziongelea? Mumeona tukiongelea labor? So in short 366K kwa kununua mabati yenye ilifunika hii nyumba. So we are talking about, ukiangalia zile mbao na mbao venye tumezichana pia, ukiangalia hizo mbao venye tumezichana, then you will agree with me that our client has spent almost, because if that is 366, mbao tupige tu hesabu ya approximately 350 kwa sababu alitumia eucalyptus. So 366 plus 350, we are talking about 716, and it's just a simple, yani nyumba tunaongelea sitting room yake ndio hii na dining yake ndio ile pale. So these are not miracles. This is what is in the market. So when I say or when I give you these videos, I would like people to understand that I am talking from the point of no. Na wewe ukiamua ununue hizi mabati, unaweza sacrifice uende ununue na zile kampuni cheaper, ununue mabati yako, si ndio? Ukishanunua mabati yako na hiyo mabati cost sijaongeza, walileta Kisii, so it was transported here. So 366, we are talking about 375 Hapo tu. Hiyo ndio approximate price ya mabati sasa, kwa sababu transport you can't wish away. And then unaona mbao, nikisema ni mingi I mean it. Mnaona hizo mbao venye zimepangwa, na sisi tunakuja tunakufanyia kazi mzuri. We don't negotiate on doing good work. Ni heri ukatae kutulipa, lakini sisi tukufanyia kazi mzuri yenye uweze enda mahali useme Isaac alinifanyia kazi mbaya. Sawa sawa. So the team has tried and we are here. So we are saying you look at this house, roofing tu peke yake na mambo ya madirisha. Our client is talking about over 1 million Kenya shillings. And ni true story, si ati ni story ya jaba napiga. Wacha niende niwaonyeshe hizo madirisha tunaongelea pesa mingi hivyo, so that people also get to understand. Ziko hapo juu. My men are still here, still working on them. Ziko sambamba. And also one thing I would like to say is when we are working on a project kama madirisha, ni client huwa anaamua, anasema Isaac, nataka madirisha kama hii, nataka madirisha kama hii, mimi siamuangi. So ukiona tumetengenezea mtu madirisha na ikupendeze, naomba uridhike, usikasirike useme uko nayo milima bwana, mtu anachoka kupanda milima. Ukiona tumechoma madirisha usiseme hiyo iko na grills mingi. Tukikuja kwako hatutachoma hizo grills mingi. These are our doors. Look. Ndio hiyo hapo. Ndio hizo. Hizi ni grills. Hii ni grill door. This is a grill door. Kuna grills zingine hapa. Ndio hizo, hizo ni grills. Madirisha ndio hizo hapo. Look. We, nimepanda hiyo mlima. Nafaa nifanye tizi kidogo. The windows are here. Kwa kuchoma ndio huyo bado anaendelea. So umesema total ilikuwa material 306. 306,000. Huyu naye anakuanga msanii. Hebu salimia watu, najua wewe ndio uko hapa leo.
Niajeni wase, mimi ndo niko ground leo.
Unaitwa nani?
Naitwa Enos the designer.
The msanii. Yeye ndio msanii wetu wa welding. So bado anaendelea hapa. Hii sasa mmechoma hii ni one week.
Yeah, almost one year.
Almost one week, but week haijaisha, si ndio?
Bado haijaisha.
Lakini itachukua tu a full week kufanya hii kazi, kwa sababu hii mnaona ni example tu ya ile kazi inafaa ikuwe inafanyika. Anafaa kuja wapige grinder vizuri, wasugue, wafanye, wakishamaliza kusugua watu wapake rangi vizuri. Hiyo nini inaitwanga aje? Wakishafanya nini wanapaka fila, halafu wapake rangi. Hiyo process yote ndio leba nimewatajia pale, nikasema tukiangalia 30% of material mambo inakuwa namna hiyo. So that is our house as you can see from here. It is a good project that we are on and we will be delivering the best the way we know. Kufikia hapo nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. To contact us, call 0790 93 28 78. Unapata roof yako imesimama kama hiyo, unapata madirisha na nini zinafanyiwa kwa mlango yako, si ile ya kusema ati wamekuibia. Hapa client alinunua mwenyewe material na mmesikia akisema hapa alinunua 306. Sisi tumekuja ku offer labor, so tuko hapa offering labor just to ensure that kila kitu iko in order, alafu tunarudi zetu kule Western. Kufikia hapo nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Thank you, God bless you.